Kesho Arsenal iko against West Ham. Hiyo ndio the last London derby yenye Arsenal imebaki nayo. Na hii ni mechi ngumu kwa sababu ukiangalia history ya Arsenal na West Ham, haijakuanga game rahisi. Hata Arsenal ikuwe form aje, West Ham huwa wanatusumbua. But hii ya kesho, my friend, hii ya kesho ni noma kwa sababu Arsenal iko form na iko number one. West Ham though ina fight relegation, which is very tricky again. Sasa inamaanisha hapa lazima Arsenal ijikaze kimasomaso, ijikaze kimasomaso na iwin hii game cha lazima. So this is a must win game kwa sababu bila kuwin hii na Aston Villa ishinde, not Aston Villa nini, Manchester City wa win game yao, itakuwa mbaya bwana, itakuwa mbaya. So hii game lazima Arsenal ishinde. Ni kama tu final. The last time hii timu kukutana Arsenal ilipiga 2-0 na tuko kwa kina West Ham, tuko kwa kina West Ham, of which na expect Arsenal kulima hii timu kabisa. The last five matches yenye Arsenal imekutana na West Ham, Arsenal imeshinda mara tatu, West Ham imeshinda mara ngapi? Mara mbili, including hata kuchapwa nyumbani Arsenal. So hii ni game yenye Arteta yafaa ichukulie serious kabisa na tuchape West Ham tu the first minutes so that tumalize hii game na mapema. Eh? Tumalize hii game na mapema. Na unajua tukimaliza hii game na mapema inamaanisha tutakuwa tumebaki na matches ngapi? Mbili. Hiyo ya Burnley na Crystal Palace peke yake, na tunafunga hii ligi na tunapewa kikombe na hiyo story tunafunga. West Ham bwana, West Ham sasa wamebakisha pia mechi mbili, of which watakuwa wanakutana na Newcastle na Leeds. Sasa nyinyi hii wacha tuwapige tu, nyinyi shindeni hizo game mbili zimebaki, hiyo story tufunge ama namna gani? Thank you very important bwana, thank you very very important.